Habari kubwa asubuhi hii hapa, mpenzi mtazamaji, tunaambiwa wanafunzi wameendelea kukamatwa huku maandamano ya kulaani vita vya Gaza yakiongezeka. Nchini Marekani, wanafunzi wa pande zote mbili wanasema kumekuwa na ongezeko la matukio ya chuki dhidi ya Wayahudi pamoja na Waislamu. Walipoulizwa kuhusu maandamano ya chuo hicho siku ya jana, Rais Joe Biden alisema alilaani maandamano ya chuki dhidi ya Wayahudi pamoja na wale ambao hawaelewi kinachoendelea na Wapalestina. Mpenzi mtazamaji, mpaka kufikia asubuhi hii hapa tunaambiwa mamia ya waandamanaji wamekaidi amri ya chuo kikuu kuondoka kwenye uwanja ambako walijikusanya. Waandamanaji walikuwa wanapiga kelele wakitaka mamlaka ya chuo kikuu cha New York kuachana na juhudi zinazohusishwa na vita vya Israeli huko Gaza. Katika chuo kikuu cha Columbia cha New York, polisi waliwazuia waandamanaji kadhaa. Maandamano yanayoendelea katika vyuo vikuu ni taswira ya kuongezeka kwa mzozo kati ya Israeli pamoja na Palestina ulioanza tarehe 7 Oktoba kwa mashambulio mabaya ya wanamgambo wa Kiislamu wa Hamas nchini Israeli na jibu kali la Israeli katika Gaza inayodhibitiwa na Hamas. Katika habari picha, polisi wakimkamata mwandamanaji aliyepiga kambi katika chuo kikuu cha Columbia siku ya jana. Na katari katika habari picha nyingine pia, polisi New York wakimkamata mwanafunzi wa Kipalestina ambaye alikuwa amepiga kambi katika chuo cha New York ikiwa ni hatua ya kupinga vita kati ya Hamas pamoja na Israel. Na pia katika habari picha hii, maafisa wa polisi wa New York wakikabiliana na waandamanaji na kuondoa mahema yaliyowekwa na wanafunzi wanaunga mkono wananchi wa Palestina katika eneo la chuo kikuu cha New York wakipinga vita kati ya Hamas pamoja na Israel.